Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online. Ni asubuhi mapema tukiwa yaumul khamis tarehe 29 mwezi wa 6 2023. Leo tupo sehemu ya Eid al-Udhiya ya kitaifa na tupo katika msikiti wa Mwembe Shauri. Hali ya hewa Zanzibar ni baridi hapa na pale, lakini leo tumeamka na neema ya mvua katika visiwa vya Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana mtazamaji, ushuhudie swala ya Eid al-Udhiya. Tulitarajia leo kuwa na rais wa Zanzibar, lakini anawakilishwa na makamo wa kwanza wa rais, yeye akiwa ziarani ughaibuni.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Ndugu Waislamu, leo ni sikukuu ya Eid al-Adha. Kama tujuavyo, Idi hii inakuja siku ya 10 ya Dhulhijja baada ya mahujaji kutekeleza ibada ya hija na kusimama katika viwanja vya Arafa. Ndugu Waislamu, Idi katika Uislamu ni utiifu na ukuja baada ya utiifu, ambapo Idil Fitri inakuja kwa kumalizika ibada ya funga ya Ramadhan na Idil Adha inakuja baada ya mahujaji kutekeleza ibada ya hija ambayo hufanywa katika mji mtukufu wa Makka na viunga vyake. Kutoka kwa Anas bin Malik, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema alichinja Mtume sallallahu alaihi wasallama kondoo wawili wenye weupe uliochanganyika na weusi ambao ni wenye pembe. Amewachinja kwa mkono wake na akapiga bismillah pamoja na kuleta takbira, na akaweka mguu wake baina ya mabega yao na shingo zao. Vile vile inafaa kwa mtu kuchinja kwa ajili ya nafsi yake pamoja na kuwakusudia kuwachinjia watu wake kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, baada ya kutamatika kwa swala na khutba ya Eid, sasa mtazamaji, moja kwa moja ni kupeleke makao makuu ya polisi kwa ajili ya kwenda kusikiliza baraza la Eid al-Udhiya.
Ndugu wananchi, sikukuu ni furaha, lakini kila sikukuu huwa na sababu zake kama hii ya leo. Kwa hivyo tuitumie sikukuu yetu hii kwa kufanya mambo mema yenye mnasaba wa kuonesha furaha na shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuifikia siku hii. Miongoni mwa mambo mema ya kuyatekeleza ni lile la kuchinja kwa matumizi ya familia zetu na kuwapa sehemu marafiki zetu, mayatima na wenzetu wengine. Imepokelewa kutoka kwa Abu Rafi radhiallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja kondoo wawili, mmoja kwa ajili yake na familia yake na mwingine kwa ajili ya umma wake. Mambo mengine ya kheri baada ya kusali sala ya Idi katika siku hii ni kula na kunywa vitu vizuri vya halali, kuvaa vizuri kama tunavyoonekana leo hapa, pamoja na kutembeleana, kupeana zawadi, kuwakagua wagonjwa na kuombeana dua. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wazuri wa mafundisho na suna za mtume wetu ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Ndugu wananchi, tunasherehekea sikukuu hii wakati nchi yetu ipo katika harakati za matengenezo makubwa ya barabara Niwaombe wananchi kuwa wastahimilivu kutokana na athari zinazotokana na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara, kwa kuamini kwamba hali hii ni ya mpito na ina manufaa makubwa na faida nyingi kwetu baada ya kukamilika kwake. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eid Mubarak wa kullu am wa antum bikhair.
Hizi zilikuwa ni salamu za Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambazo zimewasilishwa hapa na makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kula chakula kizuri, leo ni siku ya kusaidiana, leo ni siku ya kuwatembelea wagonjwa, lakini leo ni siku ya kukaa na familia na kujumuika na familia. Leo ni Yaumul Eid, leo ni siku ya Eid. Nikikamilisha taarifa hii kutoka katika baraza la Eid, makao makuu ya jeshi la polisi visiwani Zanzibar, Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.